Kofi Annan kutoka G47 TV. Niko maeneo ya Gikomba. Nimekuambia tunangojea Mheshimiwa Bishop anakuja maeneo hapa. Tunataka kujua venye watu wanateseka. Nimekutana na kijana mmoja hapa. Wacha nimuulize maswala kadhaa kadhaa. Ndani ya show niko na nani?
Niko na Samuel Irungu Wanyoike.
Samuel?
Irungu Wanyoike.
Samuel Wanyoike, unatoka upande gani ya Kenya?
Niko Nairobi.
Nairobi.
Eh.
Unakaa Nairobi upande gani? Nairobi ni kubwa.
Nakaa Muthurwa.
Muthurwa.
Eh.
Muthurwa unakaa na nani ama unaishi na nani?
Naishi peke yangu.
Umeoa hujaoa?
Sijaoa.
Uko na mandugu huku?
Eh.
Wako huku?
Eh.
Okay, sasa nikuulize katika changamoto yenye umekuwa, umeniambia unafanya kazi gani?
Nafanya kazi ya mkono hapa ndani.
Ya mkono. Na katika changamoto yenye unapitia kwa hii kazi ni gani baba?
Changamoto ni mingi.
Kama gani? Tuambie moja ama mbili.
Kama unakuja leo unaambiwa kazi hakuna. Wengine wanaingizwa, wewe unaambiwa kazi hakuna, rudi kwa nyumba. Ingine jua mvua imekuwa mingi, unaambiwa kazi hakuna.
Sasa tuseme umefika kiwango ya masomo kiwango gani ama uko umefikia wapi shule?
Nilikuwa nasoma nikafika form 2. Babangu akapass, school fee ikakosekana, nikaachana na shule.
Okay. Pole sana kwa hayo, kwa sababu hayo yote yanatokea ndani ya dunia. Ila niko na changamoto zingine nataka kukuuliza maswali. Kuna maswali tatu ukipita unaweza saidika. Katika kwanza nikuulize, uko na girlfriend, una date?
Eh.
Uko na girlfriend, unampenda? Ni kitu gani ulifanya uka approach yeye mpaka akakupenda? Ulimwambia nini?
Nilimuona kanipendeza. Nikaenda nikamwambia umenipendeza. Karingaringa kidogo. Kamaliza 1 week, 2 week, akanisaidia namba yake, sasa tukaanza kuchat chat. Hivyo akakuja akakuwa girlfriend wangu na tunapendana.
Kaanza kupendana.
Eh.
Mko na miaka ngapi in relationship?
Sasa niko na 21.
In relationship?
In two.
Miaka 2.
Eh.
Wa, hiyo ni too long. Uko naye na mtoto?
Hapana.
Bado. Na yeye ulimpata kama hana mtoto?
Eh.
Na sasa unasema uko na miaka 21.
Eh.
Na yeye ako na miaka ngapi?
Sasa yako na 19 years.
18 years.
Eh.
Kwa hivyo hiyo relationship yenu iko too long and it's nice one. Na ni kitu gani yenye ilikupendeza kwa huyo msichana mpaka ukaona ukuwe na yeye miaka hiyo yote bila hata kuachana mgogoro?
Vitu zenye alikuwa anafanya, venye anavaa, venye ana dress.
Anavaa aje?
Anavaa design, anavaa na heshima.
Heshima.
Eh,
Si zile nguo short.
Si zile short short yenye mtu akiona hata ukimpeleka wazazi.
Na sasa akiwa kwa nyumba hizi vaa short.
Akiwa kwa nyumba, hiyo tuko na yeye. Yeye anaweza nionyesha Kenyatta kila kitu, lakini akiwa nje anataka kuonyesha nani?
Hapo sawa.
Eh.
Hapo tunaelewa. Na sasa katika changamoto yenye umekuwa nayo vipi, alikuwa anakuambiaje? Maybe unakosa pesa, ukienda unamwambia huna, alikuwa anaichukuliaje?
Hapo naye amekuwa mtu mzuri sana. Akiniambia, nikimwambia leo nimekosa, akaniambia usikufe roho, utapata tu. Hapa mbele itakuwa sawa. Na tumezidi tukisema hapa mbele itakuwa sawa.
Na haijai kuwa sawa mpaka leo.
Na bado haijakuwa sawa.
Lakini anafanya kazi?
Sasa hafanyi kazi.
Ako kwa nyumba tu.
Eh.
Mnaishi na yeye?
Sasa bado anaishi kwa mama yake.
Kwa mama yake na baba yake.
Eh.
Wa? Na yeye ni tribe gani?
Yeye ni Mjaka.
Na wewe ni?
Ni Mluya.
Wewe ni Mluya. Yeye ni Mjaka, wewe ni Mluya. Hii nimepata relationship nyingine tamu sana hapa. Ya wa cousin na cousin. Ya, popote huko mheshimiwa mbunge wetu Sakaja, unainua maeneo kama hii ni yako. Kuna kijana anaitwa, umesema unaitwa nani?
Samuel Irungu Wanyoike.
Anaitwa Samuel Mugo. Naomba bwana, vijana wote wanateseka hapa. Hata nimekuambia nangoja mheshimiwa Bishop afike mahali hapa. Ameniambia muda si mrefu atakuwa hapa. Nahitaji kuuliza maswali kama haya. Kwa nini watu wanateseka? Kwa nini Ruto angalii maslahi ya watu? Kwa nini? Kijana nikuulize, uko na kadi?
Eh, niko kadi.
Uko kadi.
Eh.
Wewe unasema Ruto ni one term ama ni two term?
Ruto ni one term.
Ruto ni one term. Kwa sababu gani nasema Ruto ni one term na sio two term?
Ruto ni one term juu Ruto akiingia alituambia tutakuwa na kazi.
Kazi.
Tutakuwa na kazi. Sasa ndio bado tunahangaika, Ruto sasa anaelekea kumalizia yake. Hata hatujapata kazi.
Ruto alisema kutoka na makazi, lakini si kuna content amezigawanya, kama tuseme governor kuna role yake, MCA kuna role yake. Sio ni kama alipatia department ya watu wengine kama MPs na governors wafanye shughuli yao.
So Hapo ndo alikuwa amefanya uchaguzi kulingana na venye alifanya. Unapata ameweka tu watu wake na hao watu wenye ameweka pia wanaweka watu wao. Sasa unapata kama wewe hauna mtu msee huko, huwezi pata. Mpaka upate connection ya mtu huko. Kama una connection utakaa hivyo.
Kweli hiyo ni sawa. Na kuna swali nataka nikuulize kuhusiana na relationship. Ni kitu gani yenye msichana akikuambia huwa inakubore?
Inanibore. Saa zingine analazimisha kenye hakuna.
Kama gani? Ndio hiyo kitu hakuna ndio watu wanataka kusikia.
So tuseme for example anataka kwenda, anasema for example, mimi nataka kwenda leo, naenda town. Namwambia leo hatufai kwenda town. Tunafaa tulipanga plan tunafaa tuende pale fulani. Ana insist anafaa aende. Na utapata kama amejibeba ameenda. Hiyo kitu inanibore sana.
Inakubore. Hiyo tu, kuna ingine inakubore ama ni hiyo tu?
Na mavazi pia, hapo kwa mavazi. Upata umebuy nguo yenye unafaa avae, yeye amejikuta amevaa yake.
Yake.
Ya yenye hata huko unapenda.
Sio inamaanisha kuna mwanaume huko anamsumbua, si ndio?
Kuna kengine anaangalia.
Kuna kitu anaangalia kwa sababu anaona huna pesa sasa. Anatafuta hela. Na wewe unaona ni mapenzi na pesa gani ni muhimu, kukaa single ama kudate?
Anatafuta hela. Kudate.
Kudate. Kwa nini unasema kudate na si kukaa single?
Haufai kukaa single kulingana na kimila yetu. Kuna time ikifika, kuna miaka ukifika.
Kimila yenu ya Kiluhya.
Kuna miaka ukifika unafaa ugawiwe land yako na ukuwe na mtu na tuseme hapa ni ya Samuel na atakuwa anaongeza watu huku. Familia ikuwe imegrow.
Okay. Sawa, hapo ni maoni ya Sam. Amesema yeye lazima kuwe ana date kwa sababu akiona anajua ile kitu anapenda sana hawezi kaa baridi na mademu wako wengi. Si ndio hivyo ndio pia inachangia. Huwezi kuwa idle na wasichana wako hapo. Wasichana by the way, wasichana wako single na wanaume pia wanafaa kuwe single. Na wasichana ni wengi kwetu. Sasa nashindwa kwa nini mnasema lazima udate. Kwa sababu wasichana ni wengi, mimi tarajia ungesema hivyo. Lakini unasema kwa sababu ya maslahi yako hapa ya kuwa hapa na pale, basi sawa. Na unaingia kazi saa ngapi kuja shughuli zako na unatoka saa ngapi?
Hapa unataka uingie saa 11.
Unaingia 5. Hiyo ni rauke lazima. Ndio upate kazi. Usiporauka hakuna job.
Hakuna job.
Na wakati unafunga saa ngapi?
Unafunga pia saa 11 jioni.
Saa 11 jioni. Hapo ni sawa, siwezi ongea. Kwa hivyo unangojea masaa tu uende home.
Nangoja masaa nichukue. Leo watu wanalipwa. Nangoja masaa nichukue pesa niteremke.
Watu wanalipwa. Kwani ni kazi gani iko hapo ya viatu?
Mjengo.
O mjengo. Na mbona uko kwa site sasa hivi uko hapo umekaa?
Juu nilichelewa na dakika 1.
Asubuhi. Ulichelewa na dakika 1. So leo utalipwa pesa ulifanyia jana.
Eh.
Wanalipa every week ama every day?
After 2 weeks.
After 2 weeks.
Eh.
Na mbona maslahi hiyo ichukuliwe kama umechelewa dakika 1 usiingie kazi na wewe ni kama kampuni? Mbona wasiweke watu permanent hapo? Kama nyinyi wa kwanza, mbona wasiweke?
Hawaweki watu permanent. Kwanza hao wako na ukabila hapo sana.
Kabila.
Upata venye nilitolewa leo, ameingiza mtu wao mmoja. Sasa kesho ukirudi unaambiwa tulishaingiza mtu hapo. Tafuta kwingine.
So hapo pia tunafaa kuangalia kuna ubaguzi Kenya, kuna upendeleo Kenya, kuna ukabila Kenya. Hii yote ukabila, corruption, ni nani anaweza maliza? Yote hii nataka kuuliza tu Mheshimiwa Bishop kwa sababu yeye tu ndo anajua vitu zinafanyika bunge, na tuone vijana wanaweza saidikaje huku. Wamama wanateseka bwana. Vijana wanateseka. Tazama hii kitu. Kama sasa hivi Samuel hapa amekaa hajafanya kazi. Hii nayo waheshimiwa ataichukuliaje? Mr. President Ruto anafaa kuwa anaangalia, maana hii mashamba imechukuliwa ni ya Ruto ama ni uongo?
Ni ya Ruto.
Yeye ndo anajenga na si yeye anapeana kazi, kuna wakubwa wako hapo. Na wakubwa pia wamepewa na wakubwa wengine. Na wakubwa wamepewa na Ruto. So unaona kitu inakuwa corrupted, ni watu wanajuana Ni kujuana.
Na Ruto.
So huwa hawakujui, ndio maana umekuwa pending. Hiyo ni kitu kingine watu wanafaa kuangalia, kwa sababu hajui unakulaje, hajui unaishije. Sasa hivi unakaa hapa umehuzunika, huna cha kufanya. Ila ni sawa. Mimi kwa majina naitwa Kofi Annan, tafute pale G47 TV. Any comment na share unakaa ni share pale, chochote msaada yote itafikia wabunge na kila kitu kitakuwa sawa. Wacha tuone vile kutakuwa. Asanteni.